Yote Bwana atalokuita utakwenda. Ndio maana hata Gideon hakusita, alikwenda, kwa maana alijua ni Bwana aliyemuita. Hatapambana mwenyewe, bali atapambana kwa nguvu za Mungu. Unaona, nyumbani kwako au nyumbani kwenu wazazi hawashughuliki na kuwalea katika mambo ya kiroho, lakini ukija katika chama cha watafuta njia wanalea kiroho na kukufundisha maadili mema, ambayo maadili hayo ili uyatumie kuwafundisha watu wa familia yako. Kwa maana na Gilius alitoka katika familia ambayo ilikuwa haimwamini Mungu, na akaja katika chama cha watafuta njia, na alivyotoka katika chama cha watafuta njia akarudi nyumbani, alirudi na utukufu wa Mungu na wazazi wake wakaongolewa. Pia wewe mtoto unaweza kujiona u mdogo ukasema siwezi nikahubiri watu. Hapana, wewe cha kufanya, hata kama wazazi wako hamjifunzi somo makesha asubuhi au somo lile la usiku wakati wa kwenda kulala, unatakiwa wewe ndio uwe mwanzilishi. Panatakiwa wewe ndio uwe mshuhuda mkuu, ili ukawajengee mazoea yale ambayo yatawapeleka wote mbinguni, ili familia yako isije kapotea dhambini, kwa sababu wazazi wako huenda wanaweza kuwa ni kikwazo kwako, au wazazi wako wanaweza kuwa ni jaribu kwako, lakini ukimtumainia Mungu hilo jaribu litaondoka. Pia katika mchana wa leo, huenda ndani ya moyo wako kuna kitu kinakusukuma. Una dhambi ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, umejaribu kuiacha lakini huwezi. Umejaribu mbinu zote lakini huwezi. Na kutangazia kwamba ukijikabidhi mikononi kwa Bwana, dhambi hiyo itakwisha. Huenda katika mkutano wa leo kuna mtu anahitaji kubatizwa. Huenda kuna mtu ndani ya moyo wake anahitaji kujitoa kwa ajili ya ubatizo, kujiunga na watakatifu watakaokwenda mbinguni. Kwa maana ukibatizwa unakuwa umejisajili kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu katika dunia hii. Kama yupo mtu wa aina hiyo, unaweza kusogea mbele na mchungaji mstaafu atakuombea kukabidhi mikononi kwa Bwana. Pia utaweza kubatizwa siku ya leo. Kama yupo mtu wa namna hiyo, unaweza kupiga hatua mbele ukasogea. Na wengine wanahitaji ombi maalum kwa sababu ya changamoto za maisha waliopitia. Unaweza nawe ukapiga hatua mbele ili uombewe. Ambao wanahitaji ombi maalum kutoka kwa wachungaji wetu wanaweza kusimama upande wa kushoto, na pia ambao wanahitaji kubatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu wanaweza kusimama upande wa kulia. Na viongea hivi, huu unasogea mbele kama ni hitaji lako, lakini kama si hitaji lako unaweza kuendelea kukaa. Nikiwa natoa wito hivi, nakaribisha kwaya ya Ushindi ituletee wimbo mmoja. Kwaya ya Ushindi popote ilipo, mnaweza kusogea. Pia kama nataka kubatizwa, Usisite, kwa maana Roho Mtakatifu ndio. Njoo, usipotee dhambini peke yako. Unaweza kwa ajili ya kubatizwa, unaweza kusimama upande wa kulia. Usisite, kwa maana siku za mwisho zimekaribia. Kama ni hitaji lako kubatizwa, unaweza kusogea hapa aliposimama mchungaji wa mtaa ili ukavipiga vita vilivyo. Usisite, kwa maana Mungu anakuita na Mungu amekusubiri. Kama ni hitaji lako kubatizwa, unaweza kupiga hatua. Kama ni hitaji lako, unahitaji ombi maalum. Huenda katika maisha yako umepitia changamoto nyingi, misukosuko ni mingi, na unahitaji kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Unaweza kusimama upande wa kushoto. Ubatizo wa maji mengi, unaweza kusogea mbele ili Bwana akajivunie kupitia wewe.
Weka video.
Kama ni hitaji lako kupata ombi maalum kutoka kwa mchungaji.
Umegandisha.
Usisite, tembea mbele ili Bwana akajivunie kupitia wewe, kwa maana ulizaliwa ukiwa peke yako. Usimwangalie huyo rafiki yako anayekudanganya. Tembea mwenyewe kwa miguu yako ili ukabatizwe kupitia maji mengi. Tembea pia kama unahitaji ombi maalum kupitia kwa mchungaji, kusimama upande wa kushoto. Kama unahitaji kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi, unaweza kusimama upande wa kushoto. Wanaohitaji ombi maalum unaweza kusimama upande wa kushoto ili ukakabidhiwe mikononi mwa Bwana. Wanaohitaji ubatizo wa maji mengi unaweza kusimama upande wa kulia ambapo mchungaji amesimama, ili Bwana akajivunie kupitia wewe. Usisite ndugu yangu, dunia hii ni mapito na tunapita. Tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza kwa njia ya kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Ndugu yangu, usisite, sogea, piga hatua. Mungu amekungojea wewe ambaye bado umeketi. Mungu bado anaongea na wewe ambaye umekaa. Anahitaji uokolewe katika siku ya leo. Tembea, tembea, usisite. Bwana amekungojea wewe uliokaa. Anataka ujitoe katika siku ya leo. Usisite. Kama unahitaji ombi maalum, Simama hapa. Mungu amekungojea wewe uliyekaa ili uokolewe. Usisite, kwa maana Mungu anaongea na wewe, lakini shetani anajaribu kukufanya usitamani. Vitu vya dunia hii vinapita, ndugu yangu, utaviacha, lakini ufalme wa mbinguni utadumu milele na milele. Muda ni huu sasa kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Hakuna muda mwingine tofauti na huu. Mungu amekusubiri wewe uliyekaa, unayefikiria mara mbili mbili, ubatizwe au usibatizwe, lakini nakutangazia, tembea.